Halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita imepewa miezi 3 kuhakikisha viwanja vyote vilivyopo kwenye halmashauri hiyo vinawekwa kwenye mfumo wa serikali ili kukusanya mapato kwa uhakika. Wito huo umetolewa na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula wakati akiwa wilayani Bukombe. Nazareth Ndekia anayo taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula kila anapopita anaingia katika ofisi za idara ya ardhi na kukagua majalada kuona kama yapo katika utaratibu unaotakiwa. Wakati akizungumza na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe, Dr. Mabula akatoa maagizo.
Lakini mpaka tunavyoongea hapa ni viwanja 950 tu ambavyo vimeshaingizwa kwenye mfumo, na sasa tunaelekea kwenye swala la government payment gateway ambayo inatakiwa ikute utaratibu wote umekaa sawa. Sasa katika hili mimi niseme, ili tuweze kukusanya mapato kwa uhakika na ili tuweze kuwaona wateja wetu wakati wowote tukihitaji, ni lazima viwanja vyote 620 na 6,820 viwe vimeingia kwenye mfumo. Na hili sasa, kama tulivyoongea pale, nadhani na kamishna amelizungumzia, tunawapa miezi 3. Hivi viwanja ni vichache sana, viwe vyote vimeingia kwenye mfumo.
Kwa upande wake, kaimu kamishna wa ardhi msaidizi kanda ya Ziwa Makwasa Biswalo amesisitiza umuhimu wa taarifa za ardhi kuingizwa kwenye mfumo, huku mkuu wa wilaya hiyo Josephat Maganga akisema gharama kubwa za hati miliki ni kikwazo kwa wananchi.
Tumekushatoa maelekezo kwenye ofisi hii, ni mojawapo kuhakikisha kwamba kila faili inaingia kwenye mfumo wa kodi. Ninadhani kwa ridhaa yako Mheshimiwa Naibu Waziri, miezi 3 mafaili hayo yameingia kwenye mfumo wa kodi, kwa sababu ifikapo tarehe 19, sio tarehe 15 mwezi wa 9, mfumo wa assessment kwa kutumia hizi benki account za kwetu unasimama, tunakwenda kwenye GPG, huyu aweze kufanyiwa makadirio.
Viwanja vingi katika mji wa Ushirombo havijakamilishwa upimaji wake, viko kwenye hatua ya upimaji wa awali, demarcation. Upungufu wa wataalamu ni sababu ya pili. Gharama kubwa ya kuandaa hatimiliki zinawafanya wananchi wengi kushindwa kumudu kuandaliwa hatimiliki.
Nazareth Ndekia, TBC, Bukombe, Geita.